Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Most of valuable story katika yote yaliyojiri siku ya birthday ya mamake Dangote ama mamake Nasibu Abdul Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha binti Donna Oketch. Kuna mambo ambayo yameweza kuibuka, lakini mwanadada wa taifa Mange Kimambi hajaweza kuacha hai. Lazima kawatunuku kwa maneno machache tu ambayo yanasadikika maneno yake, na tunavyofahamu katika kila kitu ambacho anakizungumza Mange Kimambi maybe kinaweza kuwa kina ukweli kama sio leo ama kesho. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anazungumza mambo mengi sana, kama unabifu naye anaweza kukugusa kwa lolote lile, lakini kunakuwa kuna ukweli ndani yake. Lakini leo ameweza kuibuka na kuzungumza machache kupitia peji yake ya Instagram kwa kuandika yafuatayo: mimi natakiwa niwe mkunga, mnakumbuka nilisema huyu ana mimba ya miezi 7. Ila huyu dada mi sijui kwa nini niliamini atakuwa smart na atajifunza kwa wenzake. Akaweka emoji za kulia. Hakika kweli kabeba mimba kabisa bila uoga. Alafu mimba ina miezi 7. That means kabeba mimba baada ya kumjua mwanaume mwezi mmoja tu, yani wiki 4 tu za kumjua kambebea mimba. Du! Ila bora yeye bibi tukiona aliweka historia, maana yeye alibeba baada ya wiki moja tu baada ya kumjua Diamond. Akaonesha emoji za kulia na kusikitika. Ila Diamond kanishinda tabia. Hii ndo ilikuwa perfect moment ya kumvalisha pete mtoto wa watu, ila kamwacha anakodoa macho tu na kimimba chake. Akaweka emoji za kulia sana pamoja na kusikitika. Yaani alivyopiga goti mimi nikajua ndo anampropose, kumbe anashika kitambi. Kaweka alama ya kiulizo. Haki ya Mungu, dai sio vizuri mtoto wa watu. Ila angalau kaambulia hata kagari kakuendea kliniki kama wenzie. Kwa hiyo mwenye historia ya kuvalishwa pete ya uchumba hadharani ni Wema Sepetu peke yake basi na hakuna mwingine. Alafu ukimwangalia Tanasha after this moment unaona sura imebadilika, yuko disappointed design kama she was expecting a ring, ama alikuwa anatarajia kuvalishwa, ama alikuwa anatarajia kuvalishwa pete, ama alikuwa anatarajia kupata pete, lakini hatimaye kaambulia kupigishwa goti tu na kuguswa kitambi. Wakenya mtaambia nini watu? Ameweka emoji za kulia kweli. Mlimtuma mtoto wenu ndoa ili alete urithi Kenya, alafu kawaletea mimba. Na hatimaye kaambulia tu zawadi ya kagari. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo Mange Kimambi katika maono yake ameweza kuyazungumza, lakini tunaona kiasi fulani kama kuna ukweli kutokana na maisha ya Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anatembea na mabinti, anatembea na mademu wazuri na hatimaye hawezi kuwaoa. Maybe labda kwa Tanasha Donna, kwa sababu tunaona kidogo inaonekana ndo amempenda sana mpaka wakati huu. Tunaona mambo mazuri mazuri sana yanaweza kuendelea. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika Uhoya Fashion and Trend. Je, wewe una maono gani kuhusiana na ujamaa, au ndo anaweza kamuoa au ndo basi tena na ikaambulia gari anatembea? Kwa hiyo hayo ni maono ya Mange Kimambi, mwanadada wa taifa, na hiyo ni most of variable story katika siku ya leo ambayo inaweza kutrend sana kuhusiana na birthday ya Tanasha pamoja na mama yake mzazi Diamond Platnumz. Na kutakia siku njema, endelea kuangalia video zetu bila kusahau kusubscribe. Chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Na kutakia siku njema. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey.